Beats on the beat.
Afande, kazi ulotutuma tutafanya kwa usahihi, tutaongeza bidii kwenye utendaji. Dhamira ni kukuza uchumi na kutoa elimu kwa vijana wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Raia na mali zake ni jukumu letu kuwalinda wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Umevishwa nishani na Rais Hussein Mwinyi, juhudi na ufanisi afande daima wewe. Unachekecha akili kutafuta lile na hili, kuiweka JKU kwenye nafasi mzuri, na unapenda sana michezo kanali daima. We kiongozi shujaa, hongera hongera. Na unapenda sana michezo kanali daima. We kiongozi shujaa, hongera hongera. Jambo, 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 jambo.
Zamu ya JKU Academy, Suleiman Othman Opa ndo anaenda kupiga penalty ya kwanza. Mangala. 50.
Abdallah Lasso anaipatia Abdallah Lasso anaipatia Rashid Rama. Abdallah Lasso anaipatia Mangala. Penalty ya nne. Jezi nambari 6 Adam Karaga wa Miembeni anacheza, anapiga penalty ya mwisho. Adam Jezi nambari 6 Adam Karaga wa Miembeni anacheza, anapiga penalty ya mwisho. Top scorer wa JKU Academy ambaye mpaka sasa ana goli 4 mguuni kwake. JK
Ehe. Hii ndio ile PBZ Yamle Yamle Cup 2024. Nani anabisha hapa? Nani anabisha? No more beach. Ule muda tulosubiria.
Una kipi ambacho umejifunza kwenye michuano hii kwenye msimu huu wa sita?
Ni kuendelea kujipanga zaidi na tunaahidi kwa tutafika mbali. Mashabiki najua wameumia sana, lakini wasikate tamaa.
Nafasi ya 4 kwenu nyinyi ni mafanikio ama mnaichukuliaje kwa mara ya kwanza baada ya kushiriki kwenye michuano hii?
Hapana, sio malengo.
Kipi unachozungumza?
Sawa?
Neno lako la mwisho.
Hongera kwa mashabiki wa Miembeni kuipa support timu yao mpaka mwisho wa mchezo.
Asante.
Asante sana.
Na kwa majina naitwa Ali Haji Silima, ni kocha wa JKU Academy. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata nafasi hii ya mshindi wa tatu, kwa sababu kazi sio rahisi. Kwa hiyo nafikiri vijana wamejituma ipasavyo na kuliheshimisha jeshi letu la kujenga uchumi kwa kupata nafasi hii ya tatu. Nashukuru, alhamdulillah.
Dakika 90 hazijatosha kuweza kuwapa ushindi kwenye mchezo wa leo. Labda shida ilikuwa ni wapi?
Nafikiri ilikuwa bahati sio ya kwetu, kwa sababu tumetengeneza nafasi hatukuzitumia. Kwa hiyo nimesema bahati tu ilikuwa sio ya kwetu, lakini tayari Mwenyezi Mungu ndiye anapanga kila kitu. Nafikiri alikuwa tayari ameshatokea kwenye hatua ya kwenda kwenye penalti na kuwafunga wapinzani wetu kwa njia ya penalti.
Kwa ujumla michuano umeionaje na una kipi ambacho umejifunza?
Na michuano ni mizuri, michuano ni mizuri tena mizuri sana. Kwa hiyo tulichojifunza sisi ni ushindani zaidi kwenye michuano hii na hamasa ndo ipo kubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri naomba waandaaji wa mashindano haya baada ya kumaliza mashindano wakae wenyewe wajifungie ili watathmini na wazichambue timu, watizame wapo walipokosea ili wafanye marekebisho, walipopatia wajenge mikakati ili kuweza kupaboresha na mashindano yazidi kuwa mazuri zaidi.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Yamle Cup kufika hatua hii, basi mwanangu amepiga mwingi sana, kuna vigogo wengi wamekata moto mapema kabisa. Ni kweli Mwendeshaji wa PBZ Bank ndugu Arafat, hii timu ambayo unaiona JKU Academy, hawa ni msimu wao wa tano kushiriki mashindano haya, na siku zote timu yao inayoanza ni hiyo hiyo, na kila msimu wanabadilika, na msimu huu kwa mara ya kwanza tunashuhudia wameweza kufika katika hatua hii ya mshindi wa tatu wa mashindano pendwa kabisa PBZ Yamle Yamle Cup. Kapteni mibakisho yake moja, yuko zake mwisho kabisa, kapteni wa timu ya JKU Academy. Haya, JKU Academy oye! Haya, tuone vibe wakati inaletwa. Haya, tunaona hapo, tunaona hapo. Ufahamu pesa hiyo ambayo imeandikwa hapo kupitia hundi hiyo ya PBZ Bank, pesa hiyo inatoka hapo hapo katika benki ya watu, chaguo la watu. Wamewezesha kikubwa kabisa katika msimu huu wa sita ambao umebatizwa jina la PBZ Yamle Yamle Cup, shilingi milioni 5. Makofi kwao JKU Academy. Tunaomba timu ya JKU, sogeni, sogeni juu, sogeni juu, picha ya kumbukumbu. Tuone shangwe basi timu, nyosha mikono wewe, tuone shangwe. JKU, tuone shangwe, tuone vibe. Tunakushukuru sana JKU, endelee na vibe la shangwe.
Mtazamaji wa JKU Habari TV, tukiwa tupo katika viwanja vya Mau A ambapo ligi hii, ligi pendwa ya Yamle Yamle Cup 2024, Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia timu yake ya JKU Academy imeweza kushindana mashindano haya na mwisho wa siku kujinyakulia takriban milioni 5 ambayo ni mshindi wa tatu. Tumeweza kuona timu hii ya JKU Academy ikipigana kufa kupona kuhakikisha kwamba ushindi wa tatu unapatikana baada ya kukosa katika ile hatua ya fainali. Leo tumeweza kuona timu ya JKU Academy bahatika kuwatoa kwa mikwaju ya penalty katika viwanja hivi vya Mau. Endelea kutufuatilia, lakini tuone kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi kumekuwa na mabadiliko makubwa hasa katika tathnia hii ya michezo. Tumshukuru mkuu wetu Afande Kanal Makame Abdallah Daima kwa jitihada zake za kuona kwamba JKU inafanya vizuri hasa katika masuala ya michezo, tukikumbuka kwamba JKU hii ndio iliyochukua ubingwa katika ligi kuu visiwani Zanzibar, lakini leo hii JKU Football Academy wakishangilia nafasi ya tatu baada ya mchakato mkubwa ambao ulikuwa unafanyika katika viwanja mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Endelea kutufuatilia, lakini tukumbuke kwamba JKU ipo katika mabadiliko makubwa hasa katika sekta hii ya michezo. Hongera JKU Academy, lakini hongera Jeshi la Kujenga Uchumi, hongera afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, Afande Kanal Makame Abdallah Daima. Big up sana. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.